Idara ya usalama gatuzi la Isiolo imefanikiwa kupata bunduki 16 ambazo zimekuwa mikononi mwa wahalifu, ikiwa ni katika operesheni ya kiusalama inayofanyika hapa jimboni. Miongoni mwa bunduki ambazo zimepatikana ni aina ya Mark 4, AK-47 na M16. Wakitoa taarifa kuhusiana na operesheni hiyo, wakuu wa usalama jimboni wanasema wamefanikiwa pia kurejesha mbuzi, ng'ombe na ngamia ambazo pia zilikuwa mikononi mwa wahalifu, huku akipongeza wananchi kwa kutoa taarifa ambazo zimefanya kazi hiyo kuwa rahisi.
Kwa majina naitwa Bernard Okwiri. Bernard Okwiri ni DCC wa Isiolo. Niko hapa na County Security Team, niko hapa na Sub County Security Team ya Isiolo. Vile vile tuko na viongozi mbalimbali ambao wanaongoza hii operation ya Isiolo. Tangu tukutane mara ya mwisho, we have made a step after we met last time, and we have recovered an additional of 16 firearms. Now we have a total of 23 firearms recovered. We have also recovered additional of 655 shots. When I say shots, it means a combination of goats and sheep. So from the previous figure that we had, we have now a total of 2,389 shots recovered so far. We have also recovered a total of 77 cattle and one camel that was recovered from Tenge. I think the details of the firearms will now be given by the
Naitwa Isaac Sang. Mimi ni kamanda ya polisi katika kaunti ya Isiolo. Mbele yetu tunaona silaha aina mbalimbali, na tukianza pale mbele unakuta tuko na Mark 4 and then tuko na Mark 4 bunduki 4, tuko na AK-47 ambayo ni bunduki 7, tuko na G3 bunduki 3, tuko na M16 hapa na tuko na Saa British bunduki moja. Na mbele ya hiyo tunaweza ona ya kwamba tumerepackage marisasi na ammunition zingine kwa sababu ya kupeleka kwa for further investigation. Na tunawasihi ya kwamba kwa sababu ukiangalia hizi bunduki ukiangalia zimeshikwa na kutu sana, na ile kushikwa na kutu ni kwa sababu unakuta wale wakora ama bandits wanawekelea kwa mchanga, wanaficha kwa mchanga wakati wanaona wale maafisa wa polisi wanakaribia kwa maybe sehemu zao mahali wanafanyia mifuko zao. So hizi silaha ni hatari. Tunawasihi wananchi ya kwamba hizi sio solution ya kuleta amani. Hizi silaha imeumiza watu wengi. Tunawasihi ya kwamba tafadhali, hizi silaha ambayo tumeshika, kuna zingine tumeshika pamoja na wale wakora walikuwa na hizi silaha, na zingine zimekuwa surrendered. So tunawasihi wale wenye wachetuletea hii silaha zao na wako na silaha haramu, tafadhali mtusaidie tupate hii silaha ili tuwe na amani sehemu yetu ya Isiolo. Zile bunduki tuko nazo hapa ni 18, lakini mbeleni tulikuwa tumezishika zingine tukapeana kwa media. So ya leo tu ni bunduki 18, lakini in total tangu tuanze hii process ni bunduki 23. Ile kitu ningesema, we are not specific kusema operation yetu inaenda to what extent, but within Isiolo County. Ukiangalia bunduki ambayo zimeletwa hapa kwa hiari unakuta ni nusu kwa nusu. Ile sisi wenyewe tumerecover na tumeshika suspect ni nusu, na zile yenyewe ambayo imekuwa surrendered na members of the public pia ni nusu kwa nusu.
Pengine suspect,
Mko na suspect wangapi wale ambao
since the exercise started.
Kwa saa hii tuko na suspects watu 6 ambaye tumehusishwa na hii kesi ya bunduki in custody, na we are processing. Tukimaliza maneno ya investigation ya hizi silaha zote, then tutawachukua waende kotini.
Au suspect ni wa bunduki peke yake ama pia wako linked na hiyo mifugo ya nini?
Tuko na suspect wanne wale wezi ya mifuko. Mwingi unakuta ya kwamba tumerecover mifuko, lakini tukirecover hiyo mifuko unakuta ya kwamba hatujapata yule suspect ama labda yule mwizi mwenye aliiba. Maybe wakiona movement yetu ya security agencies Wakikaribia wanatoroka. Sasa wakitoroka inakuwa vigumu kuwafikia. So tunachukua zile mifuko, tunaita members of the public ambaye ni victims, wanakuja wana identify and then we hand it over to them. Ambayo siko mbele zetu, sio bunduki zote, kuna bunduki mingi zaidi ya 500 siko kwa mikono ya raia, na hizo bunduki zote ni haramu. Tunaomba ya kwamba tafadhali mturudishie hizi bunduki kwa sababu serikali tayari imepeana bunduki kwa watu ya NBR. NBR ni officers wetu ambayo wako kutoka kwa local community na wametusaidia sana. Hata ukiangalia hizi mabunduki, wao pia walikuwa wanatusaidia na information na hata members of the public ndio ili to lead, ndio tukarecover hizi bunduki. Na haswa mimi nashukuru sana watu ya Ngao kwa sababu bila chiefs labda hatungefikia zile bunduki ambayo zimekuwa recovered. Na kwa sababu unajua chief ako na ile mzee wake ya sub area na wale vijana yake ya kazi. Tunawashukuru wote na tunasema asante.
Ile changamoto tumepata na ndugu zetu kutoka Meru ni kwamba wengine wanakuja na OB numbers za mifugo zilipotea as early as 2020. Saa zingine kufuatilia hizo mifugo zilipotea kitambo sana inakuwa challenge. Lakini kwa wale ambao walipoteza mifugo kuanzia last year na saa hizi tumejaribu sana. Hata juzi tu hapa tuliwarudishia 22. Lakini zile ambazo zilipotea muda huo nimetaja inakuwa changamoto sana kuzipata kwa uhakika. Asante.
Alafu swali lingine ni kwamba.
Unajua mambo mengi yamesemwa tangu hii operation ianze, lakini kuna jaribio, si ati zimeibiwa, kuna jaribio ya kuiba imewahi tendeka kama ile ya hivi punde sana ilifanyika pande ya inaitwa nini, Gotu, ambayo au majambazi walijaribu kuiba, lakini maafisa wetu wa usalama waliweza kuwa repel na hawakufaulu kutoroka na hizo mifugo. Lakini jaribio ziko, ile ya kusema kwamba umetoroka nazo hakuna. Tangu ianze imeendelea vizuri bila changamoto yoyote. Tumekuwa tumeendelea vizuri na tunashukuru sana wananchi wetu wa Isiolo, wale ambao wameweza kushirikiana na sisi vizuri na kuitikia wito wetu wa kurudisha silaha haramu bila kusukumwa ama bila kushurutishwa. Na wale ambao pia wameweza kutupatia intelligence ya vile imetuwezesha kurecover mifugo mbalimbali ambayo ilikuwa imeibiwa. Na tunahimiza wale ambao bado hawajajitolea, ambao bado labda wako na woga wa kujitolea na kurudisha silaha, wajue kwamba ama wafahamu kwamba sisi ukirudisha silaha kwa hiari bila kushurutishwa, tutakupatia ile amnesty ambayo minister alikuwa amesema. Lakini kwa wale ambao itatubidi tuwasukume ama tuwaendee na nguvu ndio tuwapate na silaha, tutawashtaki kwa kulingana na mujibu wa sheria. Na wale pia ambao bado wako na mifugo ya wizi katikati ya mifugo yao, wajue kwamba katika hiyo operesheni tulisemezana na tulielewana kwamba tukikupata na mifugo ya wizi katikati ya mifugo yako, hiyo mifugo yako yote utaweza kupoteza, ndio tu compensate wale ambao walipoteza mifugo.
Kando na hayo, kamanda wa polisi kaunti ya Isiolo Bwana Sang akiwataka waendeshaji bodaboda kutojihusisha katika visa vya uhalifu.
Bodaboda ni vijana wetu na tunajua ya kwamba wale vijana wanafanya kazi mzuri ya kusaidia jamii zao, lakini kuna wale wachache ambaye ni wakora katika jamii, ambayo unakuta ya kwamba wale wakora wamejihusisha sana na especially kupitisha madawa za kulevya, kwa sababu siku hizi unakuta ya kwamba madawa za kulevya haipiti kwa ile barabara kuu, na unakuta dawa za kulevya sana sana inatoka nchi zetu majirani, na wakati zinapita wapitishi kwa barabara kuu, wanapita barabara za pembeni, na hizo barabara za pembeni inapitika na pikipiki. So unakuta hizi mapikipiki ndio zinaleta hizo madawa na bado zina distribute ama kusambaza kwa hii tauni yetu ya Isiolo. Tungeomba wananchi wale wenye wako na nia mzuri, tunajua ya kwamba hizi mapikipiki inatusaidia katika jamii, lakini katikati ya hizi mapikipiki ama biashara ya bodaboda kuna wale wakora wachache ambayo wanatumia hizo pikipiki kwa njia mbaya, alafu watu hawafuati sheria.
Lazima sisi wote tuzingatie sheria ya barabara, kwa sababu ukiangalia, ukienda katika General Hospital yetu unakuta kuna wagonjwa wengi sana wamevunjika miguu, wamepata bruises, wamepata permanent maim ama injuries ambaye sisi wote tukishikana mkono tunaweza zuia.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.